Katika mdahalo huu hasa kwa kuadhimisha miaka 62 ya uhuru, kwa kujadili ni namna gani serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr.
Vitengo mliopo mahali hapa, wakuu wa
Samia Suluhu Hassan imefanya katika nyanja mbalimbali, elimu, afya, miundombinu, masuala mazima ya kilimo. Mfano tosha tunao hapa Maliny kwa sasa hivi juu ya kongamano hili. Kwa hivyo mdahalo huu hasa tutajadiliana ni kwa namna gani maendeleo yamefanyika toka tumepata uhuru wa nchi yetu.
Wananchi wa Malinyi, mbona tumepo
Karibuni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili aweze kutufungulia.
Malinyi oye! Miaka 62 ya uhuru oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mwenyekiti wa halmashauri wilaya, katibu mwenezi wa chama pamoja na secretariat, waheshimiwa madiwani, kamati ya usalama na wananchi wote mliofika hapa, wana Malinyi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo katika ufungaji wa kongamano letu lililoanza tarehe 7 mpaka leo, ambapo kwa siku ya leo limeambatana na kumbukizi ya miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, ambapo kwa kumbukizi hizi basi wilaya tumeweza kufanya shughuli mbalimbali toka tarehe 2 midahalo uliofanyika hapa jana, wanafunzi kuweza kufanya mashindano ya insha pamoja na michezo ambayo watumishi waliweza kufanya mashindano ya mpira wa miguu pamoja na wakulima. Kipekee kabisa ni washukuru wananchi wa Malinyi pamoja na wadau wote mlioshirikiana nasi katika kongamano letu la leo. Tujipigie makofi tafadhali. Ningependa wadau pamoja na wananchi wote kwa ujumla, kama kongamano mengine yajayo, ndio kwanza tumeanza. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni yako. Karibu sana, karibu sana.
Upande wa elimu, shule za msingi zimeongezeka, hazikuwepo zimekuwepo sasa nyingi. Sekondari hazikuwepo zimekuwepo. Tumeambia miaka hiyo, wakati mtoto kwa sekondari anafaulu moja kwenye tarafa nzima au wilaya nzima, wanatafutana ni wapi? Kwa mguu wanasafiri kutoka hapa mpaka wapi huko Ifakara. Lakini leo hii watoto wanafaulu kwenda sekondari, watoto hapa hapa, pua na mdomo, shule ipo. Piga makofi kwa Mama Samia.